Halo, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, kama we ni mgeni, Kadilo Online tunawasaidia wajasiriamali wadogo na wakati kama wewe kupata wateja wengi mtandaoni. Tunafanya matangazo ya kusponsor, tunakusaidia kufundisha jinsi ya kufanya matangazo ya kusponsor. Tunakufundisha jinsi ya kuuza bidhaa au huduma mtandaoni. Tunatengeneza matangazo yenye mvuto. Tunarekebisha akaunti zenye changamoto. Tunakusaidia kupata tini, leseni, kusajili kampuni online. Kama we ni mgeni, basi bofya subscribe ili next time tunapotoa video zenye mafunzo kama haya uweze kupata ujumbe unaokutaarifu kwamba tumetoa video mpya. Lakini pia hii inasaidia watu wengi zaidi waweze kufikiwa na mafunzo kama haya. Kwa hivyo bofya subscribe kwenye picha ya unayoiona kwenye screen yako, bofya subscribe. Katika video hii nitashare na wewe jinsi ya kufuatilia tangazo lako kama limeenda au liko katika status ipi kwenye akaunti ya Facebook. Inawezekana umekisha boost tangazo, lakini sasa hujui tangazo lako kama liko hewani au linafanya vizuri au linafanya vibaya. Kwa hiyo nitakueleza jinsi ya kuweza kufuatilia tangazo lako. Ukishaingia katika akaunti yako ya Facebook, ukishafungua akaunti yako ya Facebook, utakwenda kwenye page, kwenye ukurasa ambao ndio uliorusha tangazo. Utabofya hapa juu kwenye picha ya profile yako, utafungua ukurasa wako. Ukishaingia katika ukurasa wako, utaona hii ndio page ambayo ulipost na ukaboost tangazo. Mfano tangazo hili hapa ambalo utakuwa umeliboost. Unaweza ukaenda shortcut hapa juu kwenye kialama cha kama honi, ukafungua Ads Center. Hii ndiyo Ad Center. Au unaweza ukaja, okay, au unaweza ukabofya hapa kitufe cha home ukarudi nyuma, ukaja kwenye menu, ukaja hapa kwenye menu ukachagua Ad Center, ukaingia kwenye Ad Center. Ukishafungua Ad Center utaona page hii. Kwa hiyo uta click manage. Ukishabofya manage tayari utakuwa umeshaingia kwenye Ad Center, na ukishuka chini hapa, kama utakuwa uliboost tangazo, utaanza kuyaona matangazo yako ambayo ulikuwa umeyaboost katika page yako. Kwa hiyo utaangalia hapa tangazo lako jinsi linavyofanya. Kwa mfano hili hapa linaonekana status yake ni kwamba liko paused. Hii tangazo limesimamishwa. Na ukitaka kujua zaidi utabofya view results. Utabofya hapa chini view results, itafunguka, utaona liko katika status gani na watu wangapi wameliona na wangapi limewafikia. Ya amekuletea ujumbe hapa kwamba your ad is paused, ili tangazo limesimamishwa. Kwa hivyo na hili ndio lilikuwa tangazo lako na namna ambavyo linaonekana kwenye screen za account za wateja. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, utashuka chini results from this side na kuonyesha matokeo yaliyotangazwa kwamba link clicks, yani watu walibofya link yaliyotangazwa walikuwa 62, view walio view waliotangazwa 5871, lakini tangazo limeweza kuwafikia watu 5799. Kwa hiyo hizi ndio taarifa za tangazo lako linavyoendelea. Utaona status inaonyesha ni post. Kwa hiyo unaweza ukawasha ukaliendeleza. Lengo la tangazo get more website visitor. Ulipokuwa una boost tangazo uliweka lengo get more website visitor na uliset continues. Hii tangazo litengenezwa tarehe 3 Julai 2025. Akaunti iliyotumia ni Mariam Ibrahim, lakini tangazo pia liliweza Limesetiwa lionekane Facebook na Instagram. Kwa hizi ndio details za tangazo lako, namna ambavyo lina perform kwenye akaunti yako baada ya kuwa umeboost. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kupitia kwenye Ad Center au unaweza ukadownload application ya Meta Ad Manager ambayo pia inakuwezesha kuona. Okay, kwa hivyo ndio namna ambavyo unaweza ukafuatilia na kuona tangazo lako jinsi linavyo perform. Kama umefaidika basi comment nimefaidika, bofya subscribe, like, comment, share. Tukutane kwenye video inayokuja.